Ndani ya jiji la Berlin nchini Ujerumani, na haya ni maonesho makubwa ya kimataifa ya utalii yajulikanayo kama ITB 2023. Kutokana na unyeti na umuhimu wa maonesho haya, basi katika sekta nzima ya utalii katika ardhi ya Tanzania, Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya mwamvuli ya Bodi ya Utalii Tanzania kwa maana ya TTB inafika hapa, na Damas Mfugale ni mkurugenzi mkuu wa bodi hii ya utalii Tanzania.
Lengo la Tanzania Tourism Board na serikali kwa ujumla ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia ni kuhakikisha tunaboresha brand Tanzania na kuhakikisha kwamba vile ambavyo Tanzania ina vivutio vizuri vinaweza kufahamika hasa kwenye masoko yetu ya kimkakati. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli, na tumekuwepo na ushirikiano mkubwa, na waziri wa Zanzibar ametuelekeza kwamba tukae sisi na Zanzibar, yani Zanzibar Commission for Tourism pamoja na sisi wa Tanzania Tourism Board tuje na mikakati ya pamoja jinsi ya kuitangaza Tanzania na vivutio vyake. Ukumbuke kwamba Tanzania ni maarufu kwa vitu vyote, ukianza wildlife au mambo ya wanyama pamoja na nature based tourism au product, lakini vile vile kwenye beach na vile vile historia. Sasa hivi vitu vyote lazima tuvipangie mkakati wa pamoja, sio mkakati ambao umevunjika vunjika. Yani we have to make sure it's combined effort.
Mimi kwa niaba ya serikali zetu zote mbili nawapongeza wote, na tutaendelea hapa katika siku 3 kuweza kujitangaza nchi yetu, na niwaambie tu watu nyumbani kwamba hii ni sehemu ya kazi yetu, lakini pia tukishafanya kazi hii tunawaomba Watanzania wenzetu, Wazanzibari nyumbani pia, sote tuwe mabalozi wazuri wa nchi yetu, kwa sababu mgeni sisi tunakuja kumtafuta, anapokuja Tanzania hawi tena mgeni wa serikali, anakuwa ni mgeni wetu kwa ujumla. Kwa hiyo mtalii lazima tumlinde, tumpende na tuhakikishe anachokitumia anayepata ile huduma inayostahiki.
Balozi wa Tanzania nchini Ujerumani Dr. Abdallah Possi naye anayataja matokeo haya kuwa daraja na fursa muhimu katika kushamiri kwa sekta ya utalii katika ardhi ya Tanzania.
Huwezi ukategemea kutangaza vivutio vya utalii kwa yale mabango utakayoyaweka ubalozini peke yake. Hiyo inasababisha umuhimu sasa labda ya kuwa na matangazo mbalimbali au na QR codes mbalimbali kwenye tovuti za taasisi mbalimbali za serikali. Kwa mfano, mfumo ambao watu wanautumia kuomba maombi ya visa huko ni unamilikiwa na Wizara ya Mambo ya Nje, ni mfumo wa wenzetu wa uhamiaji. Kwa hiyo ni namna gani kwa mfano haya tunaweza tukayafanya yakawekwa hizo kama ni QR codes na vitu vingine katika tovuti za idara mbalimbali za muhimu za serikali au mashirika of course kama labda Air Tanzania. Hilo ni swala la wadau kukaa, lakini nadhani ni kwa muhimu sana kuona namna gani tunatumia digital platform kutangaza.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.